Hakika mbingu ipo na kuzimu ipo na ni halisi. Karibu katika ushuhuda huu, ushuhuda wa dada Adelaida de Carrillo kutoka nchini Bolivia, aliyepata maono ya mbinguni na kuzimu na kuoneshwa mambo mengi ya kustajabisha. Na hii ni sehemu ya pili. Ninayekualika, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Kundi la nne la roho nililiona kuzimu lilikuwa ni kundi la walevi. Ilikuwa ni kama klabu kubwa. Nilisikia watu humo wakipiga kelele huku wakiomba kuhurumiwa na kusaidiwa. Nikauliza, ni nini kinaendelea humu? Bwana akasema, peleka ujumbe huu kwa wote wanaotumia vileo usiku na mchana, kwa wote wale wanaoingiza milini mwao vitu ambavyo haviwajengi, kwa wote ambao wanatumia hata fedha za watoto wao kwa ajili ya kulewea. Peleka ujumbe huu kwa wanawake wale wote wanaoolewa, waambie warekebishe njia zao kupitia ujumbe huu. Pale kuzimu niliona meza imewekwa mbele yao ili wanywe. Walilazimishwa kunywa bila kupenda. Wote walikuwa katikati ya moto. Kile walichokuwa wakinywa ni asidi, nami niliona jinsi roho zao zilivyolipuka baada ya kunywa. Nikasema, Bwana, hapana, siwezi kuvumilia zaidi ya hapa. Tafadhali Bwana. Kuna mwanaume kuzimu ambaye wakati angali duniani Bwana alimpelekea mwinjilisti baa akiwa analewa. Mwinjilisti yule alimwambia atoe maisha yake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana mwinjilisti yule alihisi kuwa mtu yule asingechukua muda mrefu kabla ya kufa. Mtu yule alimtukana mwinjilisti huyo, alimuita kuwa ni mwanamke mwenye wazimu, jambo ambalo watu wengi duniani wanawaambia Wakristo. Siku ile ile yule mtu alitoka baa akiwa amelewa, alipata ajali na sasa yuko kuzimu. Alikuwa analazimishwa kunywa vinywaji vya kule kuzimu. Alijaribu kukimbia mateso, lakini mapepo hayakumwachilia. Anateswa pale kuzimu milele. Wavuta sigara nao wana idara yao kule kuzimu. Wale wote wanaovuta bangi na wao pia wana idara yao kuzimu, wanateswa milele. Huenda unajiita Mkristo au vinginevyo, labda bado unaheshimu au kuabudu sanamu. Ni lazima utubu leo na kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kule kuzimu kuna wanaume na wanawake. Unaweza ukawa tajiri sana hapa duniani kama ukitaka. Utaenda kuzimu usipotaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Fedha zako haziwezi kukununulia wokovu. Wokovu wako ulishanunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Alikuwepo mwanaume mwingine ambaye naye alikuwa analazimishwa kunywa kinywaji cha kuzimu. Nikamuuliza Bwana kwamba yule alikuwa ni nani? Bwana akasema, mtu huyu alikuwa ni mtakatifu wangu. Aliniacha na kuziendea njia zake na hatimaye alikufa katika dhambi. Kila kitu ambacho Bwana alikisema kuhusiana na mtu yule kilikuwa kikionyeshwa kwenye skrini. Ujumbe, siku na saa ambayo Bwana alimpelekea ujumbe vilionekana. Mtu huyu yuko kuzimu sasa kutokana na uasi wake. Unaweza kuwa unasema kwamba hii si kweli, lakini niko hapa kukueleza kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni halisi. Yesu yupo. Yesu ni halisi.
Kundi la sita la roho niliona kuzimu lilikuwa ni la wanawake wa Mungu, yaani wahubiri. Hawa ni wanawake waliomtumikia Mungu wakati wakiwa duniani, lakini hawakutaka kubadilika na kukubaliana na mafundisho ya Mungu. Badala yake, wao walipendelea kumtumikia Mungu kwa namna zao wenyewe. Mateso niliyoyaona hapa yalikuwa mabaya zaidi ya yale niliyoyaona kabla. Nilisikia huzuni kubwa sana kwa ajili ya hawa wanawake wa Mungu walio kuzimu, maana walimtumikia Mungu wangali duniani. Bwana aliniambia. Kila wakati niliongea nao, nilijaribu kuwarekebisha kupitia baadhi ya watakatifu wangu, lakini hawakutaka kuelewa makusudi. Bwana alinionyesha mmojawapo wanawake hawa. Alikuwa amekaa kwenye kiti na kiti kile kilikuwa kimezungukwa na moto. Ghafla pepo lilitokea na kumiminia maji fulani kichwani. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa analia. Alikuwa analia. Nikauliza, Bwana, kwa nini unalia? Bwana akaniambia, niliteseka sana kwa ajili ya roho zilizoko kuzimu. Alikuwa ni mtakatifu wangu. Nimemrekebisha ili asipende dunia wala mambo ya dunia. Mara zote nilikuwa namsahihisha aache kupaka nywele zake rangi. Bwana aliniambia, alikuwa anaonea aibu mvi zake. Alikuwa anaonea aibu mvi nilizompa. Alikuwa anajaribu kujionyesha kwa mwonekano ambao si wa kwake. Bwana aliendelea, usionee aibu kile ambacho nimekupatia. Pepo liliendelea kumtesa. Alimlilia Bwana amsaidie. Bwana alimwambia kwamba alishachelewa. Akaanza kutukana. Hatuwezi kuishi kwa kujificha uhalisia wetu. Siku moja sote tutakuwa na mvi. Kadri mapepo yalivyoendelea kumiminia yale maji kichwani mwake, shingo yake ilipinda upande moja. Nywele zake zilikuwa zinadondoka. Alinyosha mikono yake ili kujaribu kuomba msaada. Nikasema, siwezi kuvumilia zaidi. Nilijaribu kufunika uso wangu, maana hata mimi nilikuwa ninabadili rangi ya nywele zangu, lakini sikuweza kuufunika uso wangu. Bwana akaniambia, usione aibu. Usione aibu kile ambacho nimekupa. Mwanamke yule alikuwa na nywele ndefu sana. Alikuwa ni mwanamke mrembo, lakini alitaka kuwa mrembo zaidi ya alivyokuwa. Lakini aliishia kutenda kosa kubwa sana. Kama Mungu ametupa mvi, ni lazima tuzikubali, maana zinatoka kwa Mungu. Jambo hilo ni la lazima litimie kwenye maisha yetu. Nikasema, Bwana, sikujua kuwa kubadili rangi ya nywele ni dhambi. Kisha nikasema, Bwana msaidie, mrehemu. Bwana alipeleka mchungaji kwa mwanamke huyu wakati alipokuwa duniani. Alikuwa ni mwinjilisti. Mwanamke huyu alikuwa akihubiri na kufundisha kama ilivyo kwa baadhi. Pale wanapohubiri, wanajaribu kujionyesha wao kwanza kwenye kusanyiko ili wakubalike kwa jinsi walivyo, ili waweze kuhubiri na kufundisha kile wakitakacho. Mwanamke huyu hakuwahi kutaka kuelewa makusudi ya Mungu. Hatimaye alikufa na sasa yuko kuzimu. Huyu alikuwa mwanamke aliyemtumikia Bwana. Bwana akasema, binti yangu, naenda kukuonyesha wanawake wanaotumia vipodozi kwenye nyuso zao. Nikasema, Bwana, hata mimi natumia vipodozi pia. Natumia poda kwenye uso wangu ili nionekane mrembo zaidi, ili kuziba mabakabaka kwenye uso wangu. Bwana akasema, vitu hivyo havinipendezi mimi. Nafurahishwa na muonekano wa asili wa watakatifu wangu. Mwanamke anatakiwa anifurahishe mimi na mume wake. Kwa hiyo hahitaji vipodozi ili kuonekana mrembo kwa mtu mwingine yoyote. Wakati huo Ndipo nilipomwona mwanamke ambaye alikuwa ameshikilia kioo mikononi mwake na mapepo yalikuwa yanamlazimisha kupaka vitu fulani usoni mwake. Alipaka maji maji fulani usoni mwake, kisha ngozi ya uso wake ikabanduka na kuanguka. Huenda unasikiliza ushuhuda huu na unasema kwamba vipodozi si dhambi. Nikwambie sasa kwamba Mungu anaposema jambo, sote ni lazima tutii. Mwanamke yule alikosa kutii alipokuwa duniani. Alikuwa akitumia vipodozi hapa duniani na sasa yuko kuzimu. Kule analazimishwa kupodoa uso wake usiku na mchana. Bwana akasema, vitu hivyo havinipendezi mimi. Unakumbuka niliposema kuwa yule atakayeupenda ulimwengu ni adui wa Mungu? Ni lazima tutii mstari huo wa kwenye Biblia. Msiipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Sote tutahukumiwa kwa neno hili. Aina zote za vipodozi unazotumia hapa duniani utavitumia na kuzimu pia. Mimi mwenyewe nilikuwa nikitumia wet lips ili kufanya midomo yangu ing'ae na kuwafanya watu wengine wanione. Nikasema, Bwana, unisamehe maana nilikuwa na hatia na jambo hili. Bwana akasema, ninafanya hivi kwa sababu ya upendo nilionao kwa roho yako, ili kuleta hofu ya uzito wake ndani yako, ili uweze kuelewa uzito wa matokeo, ili kwamba uweze kuwaeleza na wengine waache kutumia vipodozi. Mwanamke yule alikuwa katikati ya moto, huku akiendelea kulazimishwa kujipodoa uso wake. Matokeo yake, uso wake na midomo yake vilikuwa vinadondoka chini. Enyi wanawake wa Mungu, wanawake wa Mungu, msiwatazame majirani zenu. Yatazameni maisha yenu binafsi leo na kumwomba Mungu. Sema, Bwana, ni mambo gani ninayoyatenda ambayo hayakupendezi? Muulize Bwana, naye atakujibu. Mungu huwa anajibu. Kama unaamini, sema amina. Kundi la saba la roho nililiona kuzimu ni wanawake wanaovaa mapambo ya vito. Bwana aliniambia, sasa nitaenda kukuonyesha waliko wanawake wanaovaa mapambo ya vito. Hapo nilimwona mwanamke ambaye alikuwa akilazimishwa na mapepo kuvaa hereni kwenye masikio yake. Joka kubwa lilikuwa kwake, naye alivaa hereni masikioni mwake. Kisha lile joka lilijiviringisha kwenye shingo yake. Bwana yuko kinyume kabisa na wanawake wanaotumia mapambo ya vito. Nikasema, Bwana, lakini mbona hili ni pambo la kawaida tu? Bwana akasema, binti yangu, vitu hivyo havinipendezi mimi. Kundi la nane la roho niliona kuzimu ilikuwa ni familia na wapendwa. Bwana alinipeleka mahali ambapo nilimwona mwanamke akilia, akipiga kelele sana kuzimu. Nilimuuliza Bwana, Bwana, mwanamke huyu ni nani? Na Bwana akasema, nitakuonyesha huyu ni nani. Alikuwa ni mwanamke niliyemfahamu miaka mingi iliyopita. Tangu nilipoyatoa maisha yangu kwa Bwana, sikuwahi kuhubiri ujumbe wa wokovu kwa mwanamke huyu. Bwana aliniambia, yuko hapa kuzimu kwa sababu yako. Nilitaka kuiokoa roho yake kupitia wewe, lakini hukuwahi kwenda kumweleza habari zangu. Nikasema, Bwana, naomba unihurumie. Mwanamke yule aliomba rehema kwa Bwana, nami nikasema, Bwana, mhurumie. Mwanamke huyu alikuwa mlevi wakati alipokuwa angali duniani. Bwana alimwonyesha kupitia skrini fursa zote alizokuwa nazo wakati angali duniani za kuyatoa maisha yake kwa Bwana, lakini alikataa.
Siku ambayo nilisukumwa kuongea na mwanamke huyu, sikusema naye kwa sababu aliniambia kuwa angeniua kama ningeweza kumweleza habari za Bwana. Niliogopa na sikuweza kumhubiria. Hivi sasa yuko kuzimu akiteseka. Jina lake ni Augustina. Kundi la tisa la roho niliona kuzimu lilikuwa la watumia dawa za kulevya. Nilimwona mwanaume ambaye alikuwa akilazimishwa na mapepo kutumia dawa za kulevya kuzimu. Alipewa kitu kama sigara ikiwa imejaa miale ya moto ili aivute. Nikasema, Bwana, mwanaume huyu ni nani? Bwana akaniambia, njoo umuone ni nani. Nilimkaribia na kisha kuona kumbe ni kaka yangu Esau yuko kuzimu. Nilijawa na huzuni sana kumwona kaka yangu akiteseka kuzimu. Nikasema, Bwana, mhurumie kaka yangu. Kaka yangu alinyosha mkono wake ukiwa umejaa miale ya moto na kuanza kumwomba Bwana rehema. Bwana akamwambia kaka yangu, mwanangu, unakumbuka kuwa uliyetoa maisha yako kwangu wakati ulipokuwa gerezani na ukaniomba nikutoe gerezani na ukaahidi kwamba ungenitumikia katika maisha yako yote? Kaka yangu akasema, Bwana, najua, nakumbuka, lakini tafadhali nisamehe, nipe tu fursa ya kutoka mahali hapa. Bwana alimwonyesha skrini na tukaweza kuona wakati akiwa gerezani miaka mingi iliyopita. Bwana alimwonyesha siku hiyo pamoja na ahadi zote alizoahidi kumtumikia Bwana. Bwana alimtoa gerezani ili aweze kumtumikia, lakini alipotoka alikataa kutimiza ahadi yake ya kumtumikia Bwana, na miaka miwili baadaye aliuawa mikononi mwa mama yangu. Kaka yangu alikufa kifo kibaya kwa sababu ya kutotii kwake. Huyu ni kaka yangu ambaye ninakuambia habari zake. Kaka yangu mwenyewe yuko kuzimu. Inatisha. Sikutaka kulisema hili waziwazi, lakini Bwana aliniambia kuwa ni lazima niliseme. Nililia sana nilipomwona kaka yangu akiwa kuzimu. Huwezi kupata picha jinsi Bwana wetu anavyolia kwa ajili ya roho zilizoko kuzimu. Bwana alinionyesha mwanamke aliyekuwa mchungaji wakati alipokuwa duniani. Alikuwa amekalia kiti kilichozungukwa na miali ya moto. Alikuwa anavalishwa wigi, yani nywele za bandia, kule kuzimu, na jingine tena juu yake. Bwana aliniambia, alikuwa mtakatifu wangu wakati fulani uliopita. Alikuwa ni mchungaji wangu. Alikuwa ni mwanamke mkubwa wa Mungu. Nilimtumia kwa kiwango cha juu sana, lakini aliasi neno langu. Nikasema, Bwana, mhurumie. Alinyoosha mkono wake kwa Bwana kuomba msaada. Najua kuwa hadithi ya mwanamke huyu itasababisha maumivu makubwa sana ya kihisia. Alikuwa ni mwanamke aliyemtumikia Bwana. Alibadili mafundisho ya Bwana. Alimwacha Bwana kwa ajili ya vitu vya dunia. Alikuwa akifanya vitu ambavyo vilikuwa havimpendezi Bwana. Alikuwa akisema maneno yasiyo na maana kila wakati. Bwana alimuonyesha kwenye skrini mambo yote aliyofanya wakati akiwa duniani. Bwana alimuuliza, binti yangu, unaweza kukumbuka pale nilipokuletea neno langu kupitia mtakatifu wangu Elma? Dada yangu Elma alizungumza na mwanamke huyo wakati akiwa duniani, lakini yeye alimtukana dada yangu. Alikataa kutii na Bwana akasema, hiyo ilikuwa ni fursa yako ya kurekebisha njia zako na kunirudia mimi, lakini ulikataa, na hii ndiyo adhabu yako. Je, unakumbuka jinsi ambavyo binti yako alikukumbatia na kusema, mama rudi, lakini hukutaka kusikiliza? Bwana alimtega mgongo mwanamke yule. Kama kawaida, mwanamke yule akaanza kutukana. Bwana wetu Yesu Kristo alipomgeuzia mgongo, Alianza kulia sana. Nikauliza, Bwana, kwa nini unalia? Bwana akasema, huwezi kujua jinsi ninavyojisikia kuona roho zikiwa mahali hapa. Bwana aliniambia, naenda kukuonyesha kitu binti yangu. Sikuwa nimemwonyesha mtu yeyote kitu hiki kabla. Nataka ukione ili uweze kuelewa kuwa shetani ni mwongo. Shetani huiga mambo. Nikasema, Bwana, tafadhali naomba unitoe mahali hapa. Siwezi tena kuvumilia zaidi. Bwana kanionyesha kiti cha enzi kuzimu. Niliona kiti cha enzi cha shetani kuzimu. Shetani anamwiga Mungu Mwenyezi huko kuzimu. Nilimwona akiwa amekaa kwenye hicho kiti chake cha enzi. Shetani ni mbaya sana, naye anajifanya ana ngazi na madaraka. Niliweza kuona malaika wamemzunguka, lakini wote ni mapepo. Alikuwa amevaa joho jeupe likiwa limejaa madoadoa na ni chafu sana. Niliona wazee 24 wakimwabudu shetani kuzimu. Walidondosha taji zao na kumwabudu. Niliweza kuona kuwa wote walikuwa ni mapepo. Kiti cha enzi cha shetani kimejaa mambo yaliyoigwa kutoka mbinguni. Kila kitu kilionekana kibaya sana. Nikauliza, Bwana, hii ni nini? Wakati huo huo, shetani aliita mojawapo ya mapepo yake na akalituma kwenda kumleta mtu fulani kutoka kuzimu. Mapepo yanafanya kila kitu ambacho shetani anayaambia yafanye. Kila wakati huwa anayatuma duniani ili kufanya uharibifu. Bwana akasema, nataka ufahamu kuwa shetani huiga mambo ya mbinguni. Nataka ufahamu kuwa shetani ni halisi. Shetani anataka kuuharibu ulimwengu. Mahali pale niliweza kuona pepo katika umbo la malaika wa kishetani likiwa na makucha marefu na limeshikilia kitabu mkononi mwake. Pepo hili lilikuwa linaandika kitabuni majina ya watu ambao wataenda motoni. Nikamuuliza Bwana, kwa nini wanafanya hivi? Bwana akasema, nenda ukaiambie dunia kwamba watu wasio na Yesu Kristo maishani mwao, shetani ameshaandika majina yao kwenye kitabu cha kuzimu. Bwana akaniambia tena, angalia, pepo hili limetumwa kwenye barabara ili kusababisha ajali. Kuna ajali nyingi zinazotokea kwenye maeneo mbalimbali. Shetani na mapepo yake ndio wanaohusika na mambo haya. Nikasema, Bwana, hali hii ni mbaya sana. Bwana akasema, ni muhimu uone mambo haya yote ili uwe na uwezo wa kuieleza dunia jinsi kuzimu kulivyo, ili dunia iweze kujua na kuamini kuwa kuzimu kweli ipo. Kisha Bwana alikuwa akinipeleka kwenye sehemu nyingine. Nikasema, niondoe mahali hapa. Hapa ni kubaya sana, tafadhali. Bwana alinishikilia mkono wakati tukiwa bado tunaenda. Ghafla lilitokea pepo la kutisha kubwa lenye makucha marefu. Pepo lile lilikamata nywele zangu na likaruka na mimi. Wakati huu sikuweza kumwona Bwana. Bwana alipotea na kuniacha peke yangu. Pepo lile lilinikokota hadi kwenye sehemu nyingine. Kisha mapepo mengine yalikuja na kuanza kunitesa kwa namna mbalimbali. Sauti ikawa inaongea kwenye ufahamu wangu ikisema, utabakia hapa kuzimu milele na utahisi maumivu na majonzi yote ambayo yako hapa kuzimu. Nikasema, Bwana, siwezi kustahimili haya. Pepo jingine lilikuja kwangu likiwa na mdomo mrefu sana, likapanda juu yangu. Nilijaribu kulisukuma lakini sikuweza. Liliingiza domo lake kwa nguvu kinywani mwangu.
Na nilihisi mate yake kwenye kinywa changu chote. Nikapiga kelele, Bwana, kwa nini unaruhusu haya yote yanipate? Okay, tutaishia hapo kwa sasa. Lakini huo sio mwisho wa ushuhuda huu. Ushuhuda huu bado unaendelea. Tafadhali usikose mwendelezo, usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa dada Adelaida de Carrillo kutoka nchini Bolivia, aliyepata maono ya mbinguni na kuzimu na kushuhudia mambo mengi ya kustaajabisha. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Hakikisha una subscribe kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na ushuhuda mpya pindi tutakapoweka. Lakini kama unabarikiwa na ushuhuda wowote kutoka Promover TV, hakikisha unasambaza kwa wengine. Share, sambaza kwa wengine kadri uwezavyo, na ni kweli na hakika kwamba utabarikiwa. Kumbuka Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kwa mawasiliano zaidi, kama una ushauri, mapendekezo, maoni, maswali, ama kama unataka kuchangia kipindi hiki cha ushuhuda ili kutuwezesha kuendelea kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, tafadhali tumia nambari zifuatazo. Anza na kujumulisha 255 Tanzania, yani country code ni +255 Tanzania. Namba ni 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia. Usikose mwendelezo.